Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli imekusudia kuwajengea mazingira mazuri wafanya biashara wadogo ili wafanye biashara zao katika hali bora na kuwapatia tija. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi. Akizungumza na wafanya biashara na wananchi katika soko la Kariakoo mjini Dar es Salaam katika kilele cha maadhimisho ya sherehe za uhuru wa Tanganyika zinazofanyika nchini kote kwa kazi za usafi wa mazingira, Mheshimiwa Majaliwa amesisitiza lengo la kuondolea kodi zisizo za lazima kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na kuachana na tabia ya kuwasumbua vijana wanaofanya kazi za kujiajiri ili kujipatia kipato cha kuendesha maisha yao.
Na wasii wafanyabiashara wote, fanyeni biashara zenu na kila mmoja aboreshe biashara zake. Panueni wigo wa uwekezaji kwenye maeneo yenu ili mpate tija, na nchi hii inahitaji bidhaa nyingi, lakini muhimu sana bidhaa hizo kama unazitoa nje ya nchi usilipie kodi. Tunataka sasa tuachane na kufukuzana na vijana wetu wadogo wadogo kwa kuwatoza kodi. Tutafanya maboresho makubwa. Tutakaa na mawaziri na wakurugenzi wa maeneo hayo kuweka utaratibu mzuri ili kuruhusu wafanyabiashara wanaojitafutia kipato kidogo, mama lishe, shingazi, wale wote ambao mnafanya biashara ndogo ndogo, mfanye biashara zenu vizuri. Serikali hii ya awamu ya tano chini ya jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli, tutahakikisha wafanyabiashara wadogo mnafanya biashara zenu kwa amani na utulivu ili mpate tija.
Waziri Mkuu akiwa na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam alishiriki katika kazi za usafi ikiwa ni pamoja na uzibuaji wa mitaro ya maji machafu. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.